Yako sawa sawa, maandalizi yako tayari. Ulinzi na usalama wamekishaweka malengo ya utendaji kazi na namna ambavyo wataweza kusimamia, lakini pia uwanja uko vizuri, uko branded tayari kabisa kwa mechi hii ya kihistoria ya ufunguzi. Ni heshima kubwa ambayo TFF na bodi ya ligi wameweza kutupatia mkoa wa Mwanza, Pamba Jiji FC kuweza kuwa na mechi pekee kwa hapo kesho. Kwa hiyo wana Mwanza tufike kwa wingi.
Because I know very well, if we are doing well, if we are have the what I said before, that tactic discipline, what is for me life or death, then sure we are show the good football. I think we are show very nice football against also the Vital'O, and Vital'O is the champion of the Burundi. Vital'O playing maybe next week or this week against the Yanga Champions League qualification. So why I am now scared about no, I'm not scared nobody. So if coming tomorrow, I don't know who. So I have the same philosophy about the game, about the football, about our job. And first and always I am said I respect my players, because from the 1st July until today we are working very, very, very tough.
Bora na imani kubwa tutacheza mchezo mzuri, na washabiki wanapenda sana mpira, kuonyesha mpira mzuri. Najua kabisa mpira utaisha kwa usalama, na siku zote naamini mechi ya ufunguzi kila mtu ataiangalia kwa sababu hamna mechi nyingine. Kwa hiyo tuonyeshe mpira siku ya mwisho, kama nilivyosema, siku ya mwisho mtu ataishinda, tupeane mikono.
Vijana, the boys are upbeat, eh? Vijana wako na motisha sana kuhusu mechi ya kesho kwa sababu ni mechi ya kihistoria kwa wanamwanza na Pamba Jiji. Kwa miaka mingi wamekuwa katika daraja la kwanza na kwa sasa hivi wamerudi ligi kuu. So kwetu wachezaji ni mechi ambayo ina maana kubwa sana kwetu. Ni fainali yetu ya kwanza kwenye NBC Premier League.
Napenda kukiri kwamba tunaenda kukutana na timu nzuri Pamba Jiji. Tumeona katika game yao ya kirafiki dhidi ya Vital'O wamecheza vizuri, wachezaji walikuwa na morali, determination, communication pamoja na commitment. Lakini sanjari na hilo, mwalimu kaona uzuri wao kwa sehemu gani na kaweza kuweka ngome kuhakikisha hatuwezi kuadhibiwa kupitia uzuri wao, lakini kaona pia udhaifu wao kwa sehemu gani, kaweza kuweka mtego kuhakikisha opponent ananasa na sisi tuna kill game mapema.